Tunachowaomba na kuwasihi ni kuwa makini, kuchukua tahadhari zote zinazotolewa na pia kuweka mahusiano ya karibu. Kuna namba ya hotline pale ubalozini, wawe nayo karibu. Wakipata matatizo yoyote saa yoyote, wawepo na hiyo namba karibu ili waweze kupewa msaada. Lakini sio tu hivyo, tuna ubalozi, tuna konseli kuu Mombasa. Hatutegemei kama Mombasa pia patachafuka, lakini kama pakichafuka pia kule tuna konseli kuu. Kwa hiyo wafanyabiashara kule hususan wanaotoka Pemba, wanaofanya biashara zao kutoka Unguja kwenda Pemba na mpaka Mombasa, pia watambue hilo kwamba tunaye konseli mkuu pale ambaye ikiwa kuna tatizo lolote linatokea kwa Mtanzania pia yuko tayari kuchukua tahadhari na yuko tayari kutoa msaada. Kwa hivyo kauli ya wizara ni kwamba tuwe waangalifu na kuangalia, lakini pia kama wapenda amani kwenye eneo hili la Afrika Mashariki, tunasihi sana ndugu zetu wa pande zote mbili wafanye maandamano ya amani. Kama kuna kitu ambacho kinachofanyika na kitakachoweza kupatikana ni kwa njia ya amani, huwa hatuendi nje ya hapo. Kwa hiyo tunasihi, tunaombea kwamba wachukue mkondo wa diplomasia ili kuhakikisha kwamba mgogoro huo unakamilika kwa haraka iwezekanavyo.